Mama mkubwa, kwani na wewe unipendi? Nakuuliza unipendi? Mama, mkimaliza kikao chenu nina jambo na wewe.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia.
Sali mwanangu, naomba nikuulize kitu na unijibu kama navyotaka. Sawa mwanangu?
Sawa.
Pale nyumbani kwa Anko Masailo mnaishi na nani?
Anaishi tu peke yake na Mungu wake.
Sali, unachoniambia unidanganya?
Ndiyo.
Si sawa. Na vipi chakula? Nani anawapikia?
Tunanunuaga kule dukani.
Je, na nguo zako nani anayekufulia?
Anko tu Masailo.
Kweli?
Ndiyo. Afu ananiletea zawadi.
Kweli anko ni mtu mzuri sana na anakupenda sana.
Kwani wewe humpendi?
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza?
Ilo, nampenda ilo.
Najiona kama sio mimi niliyeza mapenzini. Kwani mapenzi ni nini?
Haumpendi?
Usije ukamwambia anko kama nampenda.
Mbona
Mimi namwambia.
Ukimwambia nitakuchapa.
najiona
Usije ukamwambia anko, umesikia?
Mbea siku zote ni msema kweli, ila tu hajaambiwa aende akaseme.
Sasa wewe usiwe mtoto mbea mwanangu, umesikia? Umesikia?
Sawa.
Haya basi sawa. Twende ndani.
Nakuja. Oh, karibu.
Hey, asante.
Wow.
Baby, si utaangalia ndani.
Nina kimuemue. Nina kiherehere.
Binafsi huwa napenda kutekeleza ahadi zangu. Nilikuahidi chakula nitaleta.
Asante. Karibu ndani. Karibu sana.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Najiona kama sio mimi niliyeza mapenzini.
Za saizi.
It's okay. It's okay. Come on, let's go. Mona, leo nimefurahi sana sana sana. Leo imekuwa siku ya kihistoria sana kwetu. Natamani kuielezea furaha yangu lakini nashindwa kwa kuanzia.
Masailo, natamani kujua nini hiyo furaha ambayo wewe hadi unashindwa kuielezea. Ni furaha ipi? Niambie.
Unajua kuna muda kinywa kinanena lakini hakifiki hisia zilizopo ndani yake. Mimi nimefurahi sana leo, kwangu ni siku ya kihistoria na siku hii nitaiandika kwenye diary. Umenipa chakula kitamu sana. Umeona wewe chakula chako ni kitamu sana. Hakika unajua kupika. Lakini pia imekuwa siku ya kipekee sana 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 sana. Nakupenda. Nakupenda sana Mona.
Nakupenda pia, lakini Masailo, natamani ningekujua mapema. Siku zote nilikuwa najizungusha, yani sijui nilikuwa nachelewa nini mimi.
Umesikia Mona? Wala hujakosea, lakini pia sio kama umechelewa. Unajua tamaduni zetu sisi wa Afrika ni kwamba mtoto wa kike ni ngumu sana kuwa rais kwa mwanaume. Kwa hiyo ilikuwa lazima ufanye yale uliyoyafanya, lakini pia kwenye kunipima lazima ujue huyu kijana kweli. Yeah, sikiingia kichwa kichwa.
Naanzaje? Mwenyewe nikasema ngoja nikutesti kwanza nione, lakini kumbe una misimamo yako. Nimefurahi sana.
Nimefurahi pia.
Siwezi tu kuingia miguu yote. Hapana.
Ingia fulani. Come, come, come. Come on.
Jamani, kabla hatujalala, naomba nikupe zawadi yangu.
Sawa, sawa.
Ananivuta, ananivuta, akina mpenda mimi jini sawa, nimeumbwa kwa moto, huyu binadamu jamaa, ameumbwa kwa udongo, ananivuta. Akina mpenda mimi jini sawa, nimeumbwa kwa moto, huyu binadamu jamaa.
Masailo, wewe huyu si mtoto wa mwenye nyumba?
Ndio.
Sasa unashangaa nini? Amefuata nini chumbani kwako?
Hata mimi nashangaa. Hilo swali ndo najiuliza mimi kichwani mwangu sasa hivi. Ameingia kufuata nini sasa?
Masailo, yaani huyu binti anawezaje kuingia chumbani kwako tena bila hata hodi? Unachojiuliza wewe kichwani hapo, yaani unajiuliza kitu gani hapo? Eh?
Unaona mimi hakuna kitu naelewa. Hata mimi nimeshangaa pia kumuona hapa. Nisikilize, mimi hakuna kitu nafahamu.
Hakuna kitu chochote ninachokifahamu Mona. Trust me. Please, please, relax. Don't panic. Don't panic, babe. Don't panic. Come on. Come on. Come on. I'm sorry.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananitatiza? Najiona kama sio mimi niliyezama mapenzini.
Siti. Kwa nini umeingia chumbani kwangu bila ya hodi? Nani aliyekuruhusu uingie ndani kwangu bila ya kugonga hodi?
Mimi unajua nilikuwa nataka nikupikie. Kwa nilikuja chumbani kwako ili nikuulize unapendelea chakula gani?
Sasa kama ulikuwa unataka kuniambia kuhusu swala kupika na uingie bila ya hodi, hiyo nidhamu ya wapi? Hiyo tabia ya wapi? Hivi unavyofikiria kwa akili yako, umejengea picha gani mimi kwa mpenzi wangu? Huyu ni mtoto wa kike. Nilikwambia chumba chako kile utalala mle siku zote utakazokuwepo hapa. Unaingia ndani kwangu, unaingia chumbani ninakolala mimi? Hapana, hiyo sio nidhamu. Sijapenda na sintopenda. Yaani utasababisha uondoke kabla hata hizo siku ulizoziweka hapa ndani. Una siku ya pili tu.
Kwani unampenda mpenzi wako kama ulivyomwambia?
Mbona yananitatiza?
Unaniuliza maswali gani ya kipumbavu? Unaniuliza maswali ya kipuuzi. Alafu sikia, usinipande kichwani. Umesikia? Mimi sio mwanaume yule wa kupanda kichwani na wanawake. Unafikiri tulikuwa tuna amani baadaye kutoka hapa ndani?
Ha, ameniletea zawadi. Lakini mbona kama nilimkasirisha? Au binadamu ukimkosea anakulipa zawadi? Ni vazi zuri zuri sana.
Mimi jini sawa, nimeumbwa kwa moto, huyu binadamu jamaa ameumbwa kwa udongo, ananivuta, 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 akina mpenda mimi jini sawa, nimeumbwa kwa moto.
Khadija, hii ni siku ya tatu tangia Shamira aende duniani kumtafuta Malkia. Hajarudi. Sio siku nyingi na wala sio siku chache pia. Sijui hili unalionaje?
Hata mimi pia ili jambo linaniumiza sana kichwa. Aliahidi siku 3 na leo ni siku ya 3. Kimya. Na mbaya zaidi, amefunga kabisa, ameweka hadi panzia. Hatuoni kitu chochote anachokifanya huko duniani. Hatujui.
Kilichompata ni nini huko? Hii hali inaniumiza sana kichwa.
Mi nadhani tumwache kwanza, tumpe siku moja. Siku ya kesho asiporudi, basi inabidi tufanye hivyo, kwa sababu akiendelea kuchelewa huko duniani alafu baba yake mzee Sultani akarudi akamkosa, sisi tutaonekana wazembe. Khadija, kumbuka baba yake alivyokuwa anatoka, alituambia mwanaye asitoke. Kwa hiyo wacha tumpe siku moja, asiporudi tutajua nini cha kufanya. Sawa?
Sawa. Kama ilivyo kanuni na sheria, chochote utakachokisema chenye maana nitakifuata.
Mdogo wangu, nimekuja hapa kukuomba ombi moja. Nakuomba mrudishe mtoto wa watu. Eh? Kwa nini uteseke? Kwa nini uumie? Eh? Unaona kabisa mtoto wenyewe ana element zote za kizombi. Yaani damu yake mzima yote ya kizombi. Unaishi naye mtoto kama wewe vipi? Eh? Dada mimi naumia. Tena naumia sana kuteseka mdogo wangu. Mwenzio unaona alivyofanyiwa? Mara ametekwa. Hujui kwa kafanya kitu gani. Na kila kile mtoto wako sio kama anakufa. Eh, au anamuua. Hamuui, ni kule kwao. Ile hii ni damu yao. Hmm? Nakuomba mdogo wangu, nisikize dada yako anachokuambia. Mimi naumia juu ya hilo. Naumia kusikia matukio yako ambayo yanakutokea hapa nyumbani.
Dada, wewe ni dada yangu. Na nakusikia sana unachokiongea. Lakini pia dada, wewe ni mzazi. Unajua uchungu wa mtoto dada. Na unajua pia maumivu ya mtoto. Yule mimi mwanangu. Nawezaje dada kumpeleka huko? Na nawezaje pia kukaa mbali na mwanangu? Dada, mi siwezi. Siwezi kukaa mbali na mwanangu.
Sawa, mimi najua. Najua uchungu wa mtoto mdogo wangu. Hata mimi pia natamani kutoa mama mkubwa. Natamani aje kwangu nimtume na dukani. Lakini mtoto alishakuwa zombi. Huyu ni jini, mtoto huyu jini. Sio mtoto wa kawaida unavyomuona wewe. Kwani mng'ang'ania mtoto wa watu?
Dada, mi siwezi. Siwezi kukaa mbali na mwanangu.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.